Watu waliweza kuambiwa hawana kibali ya kufanya biashara na wakaamurisha baa zote ziweze kufungwa siku ya Alhamisi. No bars were operating on Thursday and these people came yale masaa ambayo yanatakikana katika sheria kuweza kufanya kazi. Walikuja muda wa saa 11 jioni na wakaweza kuharass watu wetu vibaya sana, na we were not happy about it because sisi we are the biggest investors in this county. We are the ones who pay pesa nyingi ya ushuru katika kaunti ya Mombasa, and we were not happy at all. The way they came, would love kama wangekuwa na watu wa county because they are the ones who issues us with the liquor license. And most of our members had the invoice of 2024. And we were given up to that 1st March to pay the liquor license. Apart from that, we have a pending matter in court about the Liquor Act of Mombasa County Government of 2014. There's also that pending matter of Liquor Control Act 2016 of national government. All those matters are in court of Mombasa. So we as Mombasa County bar owners, we have a pending matter in court.
Isha sana wakati mfanyabiashara anaendelea kufanya biashara yake, badala ya kutumia zile sheria ambazo zinahitajika, mtu anakuja anashikwa na anawekwa kwenye Land Rover na anapelekwa na anaambiwa hiyo biashara tumefunga.
Wengi walisumbuliwa katika siku hiyo, maanake ni simu zilikuwa zinapigwa, wengi wamefunga, na nikapelekwa mpaka Changamwe, tukawekwa ndani kwa ajili hatujui tumefanya makosa gani. Kwa hivyo ninaomba tuwe tunaangaliwa mara nyingi, na tulikuwa harassed vibaya sana, hatukujua ni kosa gani tumefanya.